Kikwete. Na amini kila mmoja wenu anafahamu hapa Jakaya Kikwete. Taasisi ya Jakaya Kikwete ni moja ya taasisi kubwa Afrika, lakini ni taasisi inayoongoza kwa matibabu ya magonjwa na upasuaji wa moyo. Dhumuni la kuwaita wote kwa pamoja, taasisi ya moyo tumeamua kushirikiana na nyinyi wote wasanii mbalimbali na wenzetu wa BASATA ili tuweze kuwasaidia wananchi kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyowajali wananchi na kuwapelekea huduma hasa hizi za matibabu pale walipo, na mojawapo ni ya kukinga haya magonjwa ya moyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametutaka kwamba tuwafikie na wasanii na watu mbalimbali kwa kuwapima kwa punguzo, na tumeamua kwamba katika kliniki yetu ile ambayo iko pale Kawe, siku za Jumamosi na Jumapili tutatoa matibabu bure kwa wasanii. Bure, unakuja unapima, unachekiwa ili kugundua, kwa sababu afya ndio kitu cha msingi. Hatutaki tusikie, inaweza ikasaidia hata wale watu ambao hawana uwezo, kwa sababu tutakapoongeza hela kwenye dola kwa nchi yetu, basi ina maana tutakuwa tumekuza uchumi. Kwa hiyo sisi tukasema nyinyi ni kioo cha jamii, tuungane kwa pamoja, na mnapojiunga na vyama hivi vya kwenu mtakuwa mnapewa special discount ya kuja kupimwa au ukiwa na tatizo lolote katika taasisi yenu ya Jakaya. Kwa hiyo ningewaomba sana mjiunge na kwa vile vyama. Ukishajiunga tu sisi tutawasiliana na viongozi, watawapa hiyo kadi. Unapokuja hapa unapata huduma kwenye discount amount, kwa sababu kuna wengine vile vile hawajakuwa na bima, kwa hiyo inakuwa rahisi kupimwa. Lakini mtumie siku za Jumamosi kwa huu mwezi wote wa 12 na mwezi wa kwanza kujitokeza kupima siku za Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kuwaita. Pili ni shukuru sana kama nilivyosema Mheshimiwa Rais, lakini shukuru Wizara ya Afya na Wizara yetu ya Utamaduni na Michezo kwa jinsi inavyojitoa katika kuwajali wasanii. Asanteni sana.
Kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwa mama mlezi katika familia yenye watoto zaidi ya milioni 67. Dr. Samia amekuwa mama na kazi ya mama ni kulea watoto wa aina mbalimbali, wengine watukutu, wengine hawana hekima, wengine hawastahimili, lakini wengine wenye hekima kama Dr. Kisenge ambaye leo dokta huyu anaungana na mama yake ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha wadogo zake, baba zake, anko zake wanapata afya ambayo italeta amani katika taifa au nyumba tunayoishi inayoitwa Tanzania. Nichukue nafasi hii kuishukuru Wizara ya Afya. Nichukue nafasi hii kuishukuru Wizara ya Utamaduni. Nichukue nafasi hii kumshukuru yeye Dr. Peter Kisenge. Alikuwa na uwezo wa kuchukua makundi mengine tofauti, lakini ameligusa kundi ambalo tunaamini kabisa ni kundi ambalo limeanza, tuna makundi mengine yatafata. Nakushukuru sana Dokta, umesimama vizuri katika kuhakikisha unamsimamia mama ngazi zote za kuhakikisha kila Mtanzania anapata afya. Tumekuwa na dhamira ya kukutana leaders kuchanga mamilioni ya fedha, lakini hatuna dhamira ya kumchangia mtu afya yake. Tumekuwa tuna dhamira ya kupanga mipango ya kuzika. Tumekuwa hatuna dhamira ya kupanga mipango ya kuokoa mtu afya yake. Tumekuwa na dhamira ya kujipanga mpaka kupata sare za kwenda kuzika. Tumekuwa hatuna dhamira ya kwenda kupangiana utaratibu wa kupeleka chakula cha mgonjwa hospitali. Tumekuwa tuna dhamira ya kukubaliana tukazike kwa Kondo au Kinondoni kwa Kanumba, lakini hatuna dhamira ya kukubaliana dawa za mgonjwa zinatakiwa kiasi shilingi fulani, tuchangiane ili mwenzetu apone.
Dr. Kisenge, umetufungua njia, umetupa mwelekeo wa tasnia na maisha tunavyozidi kuishi. Kama leo tuna uwezo wa kunywa mahenesi, tukafanya mabirthday ya bei ya gari, tukafanya vurugu zote za kidunia ambazo hata shetani anatushangaa, lakini hatuwezi tukasimama kuangalia afya za wenzetu. Ni ukweli usiopingika. Dokta, umekuwa unapokea simu yangu na simu za wasanii mbalimbali kuokoa maisha ya wasanii, na umekuwa kila mara ukiulizia afya za wasanii hao, na mwisho kabisa ni ya mwenzetu aliyepotea juzi tu hapa. Ulishirikiana na mimi ngazi kwa ngazi, bega kwa bega, na ukaja kujua tatizo la mgonjwa yule, lakini bahati mbaya Mungu alimpenda zaidi. Dr. Peter, tuna masuala mengine tunamsingizia Mungu tukisema kwamba jamani, ahadi yake ilifika. Lo hasha. Hata Mungu sisi wengine tunayewasiliana naye kwenye nyumba za ibada anatushangaa kusema kwamba huyu mbona hakuwepo kwenye kalenda yangu mwezi huu. Lakini kwa kuwa hatutaki kuamini kwamba kuna wataalamu ndani ya nchi hii, tunakusanya nguvu nyingi. Na mimi leo niwaambie Watanzania kupitia eneo hili, tunakufanya nguvu nyingi za kukusanya fedha kupeleka wagonjwa wetu nje. Sasa hivi kabla hujampeleka mgonjwa nje, nje ni hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na wasihi sana Watanzania. Dr. Peter Kisenge, tunaomba tupelekee salamu zetu kwa naibu waziri wa afya, katibu mkuu wa afya, waziri wa afya na Dr. Samia Suluhu Hassan. Wasanii wa Tanzania tunaamini tunapenda neno bure, lakini bure hii haitakaa sana. Bure hii ni ya miezi michache. Niwaombe sasa tujitokeze tupime. Hatuna nia sana sisi, tumekuwa wezuri sana kupima vinywaji. Tukiambiwa kinywaji hiki hakina alcohol tunapima. Tukiambiwa kinywaji hiki kiboko kinalewesha hatari tunapima. Tukiambiwa kinywaji hiki kinapoteza fahamu tunapima. Na sasa hivi tukiambiwa kinywaji hiki kinaongeza nguvu za kiume ndo tunapima kabisa. Tunapima. Lakini tumekosa kupima afya zetu. Tunapoteza nguvu kazi wa taifa. Tunapoteza vijana ambao leo na kesho wakitengenezwa vizuri afya zao, wakapimwa. Kujigundua afya sio kwamba kufa. Kujigundua afya ni kuishi makini kwenye tahadhari na kwenye kujua kwamba kila kitu changu ninachotakiwa kukifanya kuna kiasi. Leo hii kama una afya hujapima, kila kitu unachokifanya unaona wewe ni nini? Ni sawa, kwa sababu hujui afya yako, unakiona kila kitu ni sawa. Mheshimiwa Dokta Peter, nikunong'oneze kitu, na kitu hiki nimetumwa na wasanii na wazazi. Ni ukweli usiofichika. Nilimshirikisha kakaangu Mapana, rafiki yetu na muongoza njia. Nikamshirikisha ndugu yetu Grevas wa bodi ya filamu. Nikamshirikisha chama cha MC. Ni chama kikubwa mno. Kila siku Ijumaa, Alhamisi, Jumamosi ndio usiseme, Jumapili balaa, Jumatatu hawana weekend wao. Wanakutana na audience ya watu. Wanakutana na watu. Na tukiwatumia vizuri hawa tunaweza tukatanua wigo mkubwa sana. Nikakutana na Mama Enjoele, naye nikamwambia jambo hili. Na bahati mbaya zaidi hawa watu niliowaambia jana usiku na wameitikia wito. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Naomba utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais zifuatazo. Moja, umeenda kuiokoa industry yote kwa ujumla bila kujali huyu msanii mchanga, huyu msanii mkubwa, huyu msanii mdogo. Kauli yako unayosema bure ni kauli ya Mungu, ni kauli ya Dr. Samia, mama mlezi wa taifa hili. Kauli hii haina siasa. Kama wewe ni msanii huko Chadema, mama anaangalia afya yako kwanza, ndio ukafanye siasa zako. Kama wewe msanii huko Chama cha Mapinduzi, mama anaangalia afya yako kwanza, ndio ukatangaze sera ya Dr. Samia. Na kama wewe huna chama kabisa, mama anaangalia afya yako ili uishi vizuri na familia yako. Tumekuwa katika mikingamo tofauti, lakini jambo la afya halina mikingamo. Jambo la afya ni uthibitisho wa kupata taifa lenye watu wenye akili. Dr. Kisenge, wewe ni shahidi. Taifa letu linaelemewa na watu wenye afya yako. Kamwe usichezee afya.
Afya haina mganga. Mganga wa afya ni Mwenyezi Mungu na Dr. Peter Kisenge. Basi mganga wa afya yako ni leo Dr. Samia Suluhu Hassan amewaonyesha njia wasanii wa Tanzania. Muonyesheni Dr. Samia asante yenu kwa kujitokeza kwa wingi. Msipojitokeza kwa wingi, msizani atakapotokea mtu anapata maradhi ya moyo alafu mkatuita leaders kuchangia, tutauliza na tutawauliza BASATA na bodi ya filamu. Je, huyu ni mwanachama wenu? Ndiyo. Alikwenda kupima? Hapana. Tunachanga kufanya nini? Tutatumia tu ile kauli la milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, au inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana dokta. Nimekuwa nakusumbua mara kwa mara. Niliahidi kwa marehemu rafiki yetu alifariki juzi hapa, Fredi. Uliona nilivyokuwa nakusumbua, nilikupigia simu mpaka usiku wa manane ulipokea, nikikwambia kwamba hali ya Fredi, naomba unisaidie huyu kijana. Ulitusaidia mimi pamoja na mwana FA, ulitusaidia bodi ya filamu, uliisaidia BASATA, uliisaidia familia ya Fredi, na mpaka juzi katika msiba ule walikutaja kama shujaa wao namba 3 ambaye uliweza kutaka kuokoa maisha ya Fredi. Na nukuu ulichoniambia kwa Fredi, Steve, dawa hizi alizokuwa anatumia mgonjwa huyu, la hasha, ngoja nimbadilishie atapona. Tukimtanguliza Mungu mbele. Ulinipa tumaini la Kristu, ulinipa tumaini la kumuona Dr. Samia mbele akiwa amempa kazi mtu mwenye unyenyekevu na hofu ya Mungu, na si mwingine ni Dr. Peter Kisenge. Kazi za kumtibu binadamu ni kazi ambayo kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ukijiuliza leo, niwaambieni nyinyi, nani alitengeneza kifaru kwenda kuua tembo? Nani alitengeneza risasi kwenda kuua tembo? Nani alitengeneza silaha yoyote kwenda? Vifaa vyote vimetengenezwa kwa sababu ya binadamu. Sisi tunaishi tu, lakini rohoni mwetu tuna mambo mengi tunayotembea nayo. Na ndio maana sasa hivi ukimkuta mtu ananenepa, muombee Mungu. Usizani ananenepa tu, sangine ana mambo mengi anamfanya kunenepa, ikiwepo na roho mbaya. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana dokta, nikushukuru Dokta Mapana. Dhamira yako ni kubwa. Na mimi nikukaribishe Dr. Peter Kisenge. Siku ya tarehe 24 sisi kama taasisi ya Mama Ongea na Mwanao tutakuwa na mkesha wa mwaka wa Christmas. Katika mkesha ule Dr. Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu, amewaita walemavu zaidi ya 600 ukumbi wa Diamond Jubilee. Walemavu wale pale tutakaa nao kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11. Wengine watapewa wheelchair, wengine watapewa fimbo, wengine na tutakula nao pale, tutakunywa nao, tutasherekea nao kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa nawe na kukaribisha uwe nafsi katika kuwapa motisha wale walemavu nao waone wapo katika nafasi ya kuja hapa kwako. Nichukue nafasi hii vile vile kuwashukuru wageni waalikwa, hususan Mheshimiwa Mapana. Ulikuwa na kikao leo, umenipigia simu toka saa 2 asubuhi, nakuja Steve, nakuja, nakushukuru sana. Nikushukuru Njewele, umekuwa mtu mzuri katika kuhakikisha unamsaidia rais. Sio lazima uwe mteule wa rais. Wote hapa tuliokuwepo sisi ni wateule wa rais, kwa kuwa tunaishi taifa lenye amani, utulivu na mshikamano. Kwa hiyo kila mmoja atakayeleta viashiria vya ugomvi, viashiria vya kutofautiana, viashiria vya udini, ukabila, tumpinge, tumbeze na tumuone huyo ni limbukeni. Dr. Samia yeye sera yake ni moja tu: umoja, utulivu, mshikamano, maendeleo, weredi, na tuitangaze Tanzania yetu. Nimshukuru Gervas, umeingia juzi juzi, hata wiki huna, lakini unaonyesha mshikamano wako na wasanii wako. Nenda kaitengeneze bodi, kaonyeshe uwezo wako, tunaamini katika wewe, unajua mpaka inapitiliza. Nikushukuru ndugu yangu Mwakajumba, ni ukweli usiofichika, mlijificha sana, na bahati mbaya wengine tulikuwa tunaogopa tukiamini mnavyoongoza harusi mnatamani muongoze na taasisi yenu, kumbe la hasha, ni akili zetu tu. Basi tunaomba tushirikiane, tuongoze katika kuhakikisha tunahamasisha upendo, mshikamano. Tumsaidie Dr. Samia, peke yake hatoshi, peke yake Dr. Samia hatoshi, lakini tukishikamana wote tunatosha. Kazi ya kujenga taifa hili sio kazi ya Dr. Samia peke yake, Kazi ya kujenga taifa hili ni kazi ya Watanzania wote wenye kujua maana halisi ya Tanzania. Baada ya kusema hayo, tunayo makundi mbalimbali hapa. Nilitamani waongee wachache, lakini kwa kuwa kuna walezi wao hapa, kuna viongozi wao hapa, mimi sina la zaidi. Naomba waongee viongozi wao, wengine tutabeba tu yale watakayoyasema kwa ufupi wenzetu hawa, kwa ufupi wenzetu hawa ndio weredi tutakaoenda nao mbele na kuhakikisha Jumamosi ijayo hapatoshi pale Kawe. Tutakao kuja kupima na mimi nitakuja. Maana na mimi naye na mafrustration mengi ya wanachama wangu. Kwa hiyo na mimi nitakuja, maana mimi ndo naongoza kutukanwa kwenye magrupu yao ya hovyo hovyo. Nikisomaga naangalia nasema kuna nyimbo Mheshimiwa Rais anaipenda kweli. Inaitwa aliye nini? Aliyepewa kapewa, mimi wanaipenda. Sasa baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana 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 sana. Nimshukuru Dr. Samia, nani kama Samia? Niwaombee ndugu zangu wote, tusikilize haya ambayo amesema Dr. Peter Kisenge. Tujitokeze kwa wingi siku ya Jumamosi na Jumapili, tuhakikishe tunapima afya zetu na kwa utaratibu ambao viongozi wetu watatupangia, sio ukurupuke tu ukamchukua mamako mdogo, tunajuana. Dokta, hili kwa nini nimekuja na hawa? Tulikuwa tuna uwezo wa kuja mama ongea na mwanao na sisi tukapiga hapo. Tunajuana tabia zetu upande wa wasanii. Kwa hiyo wakija hawa viongozi wao kutakuwa kuna utaratibu. Kuna kibali kutoka huko BASATA unapata, ndio unapokelewa huku. Sio tu uje ukaja wewe mamako mdogo mjomba wako nini, mkaanza action, mama akanuna, mjomba akacheka kidogo, wakajua tayari shughuli imefanyaje, imekwisha. Kutakuwa kuna utaratibu maalum. Baada ya kusema hayo, karibuni sana, naomba MC uendelee na ratiba. Asante.
Kwa hivyo hamjakosea njia, mko nyumbani. Kwa hivyo hakikisheni kwamba hizi taarifa mnatufikishia kwa Watanzania wenzetu, lakini pia zinafika kwa wasanii wenzetu wengi zaidi. Mimi nataka kusema tu machache. Mosi ni kushukuru sana Dr. Peter Kisenge kwa sababu fursa hii uliyotupa ni kubwa sana. Mimi nipo kuwakilisha wenzangu kutoka bodi ya filamu. Kwa hiyo tuna shirikisho la filamu hapa pamoja na mashirikisho mengine ambayo vyama vingine ambavyo vinaunda shirikisho letu la filamu. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa sababu tuna historia ya jambo hili kwetu kama alivyozungumza kiongozi wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao kwamba tulimpoteza mwenzetu kutokana na maradhi ya moyo. Kwa hivyo kutuletea hili jambo ni muhimu sana kwa sababu tunaamini katika kujichunguza afya zetu kabla ya kutibu, kwa sababu kutibu ni hatua ya mwisho, lakini hatua ya awali ni kujua afya zetu. Na wenzetu hapa wa taasisi ya Jakaya Kikwete, ya taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete wametuletea hii fursa ya kuweza kuangalia afya zetu. Kwa hiyo nakushukuru sana daktari kwa kuona umuhimu wa kundi hili kubwa kupima, na upimaji wa kundi hili utaongeza chachu au hamasa kwa jamii pana kuweza kuona ni muhimu kuanza sasa kuchunguza afya zetu ili kuweza kujua ni namna zilivyo na kuweza kujua ni namna gani kama na maradhi yametokea ni namna gani kuweza kuyatibu kabla hayajachukua nafasi kubwa katika mwili. Lakini pili ni kushukuru Steve. Kushukuru kaka yangu Steve Nyerere kwa sababu wewe umekuwa kiungo mkubwa baina yetu pamoja na taasisi mbalimbali. Na leo umetuleta hapa kwenye taasisi ambayo ni muhimu sana kwa sababu inagusa afya zetu. Hatuwezi kufanya kazi bila afya zetu kuwa imara. Kwa hiyo umetuleta hapa, ni kushukuru. Tunakuomba sana uendelee kutuunganisha na taasisi mbalimbali panapo nafasi na sisi kuweza kufaidika na fursa ambazo zinaweza kutokea katika taasisi hizo. Lakini shukrani nyingine niitoe kwa hospitali yetu hii au taasisi yetu hii ya moyo ya Jakaya Kikwete, kwa sababu kupitia kwako daktari hii fursa imekuwa ni niseme ni adhimu kwetu, na nikuthibitishie tutaitumia ipasavyo. Kuanzia Jumamosi ya tarehe 21 tutajitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba tunajua afya zetu, na kujua afya zetu kutatusaidia kuweza kufanya kazi zetu katika njia bora. Kwa hiyo tunawashukuru sana taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa hii fursa ambayo mmetupa. Lakini nne, nitoe wito sasa kwetu sisi wasanii. Jambo limefika, Mlangoni kwetu. Sisi nafasi yetu sasa ni kuchukua fursa hii na kuionesha kwa vitendo. Maana yake tujitokeze kwa wingi Jumamosi ya tarehe 21 Disemba hii na kuendelea kuanza kujua afya zetu. Na hili litakuwa ni zuri zaidi ikiwa tutaweza kujisajili ndani ya vyombo vyetu hivi viwili ambavyo ndio vimekasimiwa kuangalia ninyi wasanii wenzetu. Kwa hiyo njooni kwetu, tutatengeneza utaratibu na mwenzangu ambao utasaidia sasa kuweza kutambuana na kuweza kupata fursa hizi kwa nafasi iliyo kamilifu ili kusitokee rabsha nyingine ndogo ndogo. Kwa hiyo nitoe wito kwenu, tuchukue hii fursa na kuifanyia kazi ipasavyo. Lakini kubwa zaidi na kipekee kabisa niseme tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwa na moyo wa upendo na sisi. Tunajua tuna fursa ya mikopo kwa tasnia zetu za utamaduni na sanaa, lakini sasa anatufungulia fursa zaidi kwamba tunapata mikopo, lakini mikopo hii tuipokee tukiwa na afya njema, tuweze kufanya kazi kwa namna bora, kuongeza tija, kuongeza kipato, lakini hapo hapo kuweza kukuza uchumi wa nchi. Tunapopata kipato, maana yake tutakirudisha kwa wananchi wenzetu, kitazunguka huko na nchi yetu itakuwa kiuchumi. Kwa hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa fursa hizi anazotufungulia, na tunamtia shime asituchoke, aendelee na upendo wake kwetu kuweza kutupatia fursa zaidi na sisi tuweze kutimiza yale malengo yetu ambayo tumeyatimiza, na sisi tumuoneshe kweli upendo wake kwetu haujapotea njia. Tujitoe kukamata hizi fursa, tujitoe kufanya kazi kwa bidii ili tuweze kupata manufaa katika kazi yetu na kuweza kuisaidia nchi yetu. Nisiwe mwingi wa maneno kwa sababu na mwenzangu atakuja kuzungumza. Mimi ninawaomba nawatia shime tarehe 20.
Jakaya Kikwete, kaimu katibu mtendaji wa bodi ya filamu ndugu yangu Gervas Kasiga, lakini pia tunaye mwenyekiti wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao ndugu yangu Steve Samia, ndio hivyo. Lakini pia rais wa shirikisho la sanaa za maonesho Cynthia Henjewele na mwenyekiti wetu wa chama cha washereheshaji Tanzania, wasanii wenzangu, waandishi wa habari, mabibi na bwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi inaendelea kweli kweli. Moja, tumshukuru sana Mungu sisi ambao tuko hapa. Kama mnavyosikia taarifa nyingi za wenzetu ambao wametangulia, lakini Mungu ametupa uhai, tuko hapa, ni jambo la kumshukuru. Lakini tusiishie hapo tu, lakini wote ni mashahidi kama wenzangu walivyosema, nchi yetu inaendelea kuwa ya amani, ni kwa sababu ya uongozi imara wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatuishii hapo, lakini kama mnavyomjua, rais juzi ametuletea waziri wetu wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Profesa Kabudi kuja kwenye wizara yetu atuongoze, akisaidiwa na Mwana FA ambaye alikuwepo, lakini pia Gerson Msigwa ambaye ni katibu wetu mkuu, lakini ameongezewa majukumu mengine kama ni msemaji wa serikali. Tunatambua uongozi wao, ndio maana sisi wa tasnia ya sanaa tupo, tunaendelea kuwepo, na ndivyo maana hata vyombo, taasisi kubwa kama hizi za Jakaya Kikwete wanaona umuhimu wa wasanii, na ndio maana leo tuko hapa. Lakini kuwashukuru ninyi wasanii ambao mmejitokeza. Mama Ongea na Mwanao ni taasisi sasa inazidi kufanya vizuri, na taasisi hii ni ya wasanii, na sisi ambao tunaiongoza sanaa tumepewa hiyo nafasi na Mheshimiwa Rais, tunafurahi kwamba endeleeni kuchapa kazi. Manake ukipewa leseni na serikali ya Jamhuri ya Muungano usikae kulalamika, chapa kazi. Kwa hiyo Steve pamoja na taasisi ya Mama Ongea na Mwanao mnafanya kazi nzuri, mnafanya kazi nzuri na ni mfano wa kuigwa. Sasa lililotuleta hapa leo wenzangu wengi wameyazungumza, mimi nitazungumza tu kwa kifupi sana. Moja ni wito wa sisi wasanii kujitokeza. Jambo hili ni kubwa, ni lazima tujitokeze. Kujitokeza kwetu ndio heshima tunaweza kumpa Mheshimiwa Rais, lakini pia ndio heshima ambayo wenzetu wa Jakaya Kikwete, taasisi ya moyo, wataweza kufurahi kwamba kweli Wamepewa jukumu pia la kutoa elimu kwa Watanzania na kuwafikia Watanzania ili wahakikisha wana cheki afya zao, tutakuwa tumewaheshimisha. Kwa kama Baraza la Sanaa la Taifa, kwa kupitia mashirikisho na vyama, kama ulivyosema utaratibu, tunasema kupitia vyama, mashirikisho na Baraza la Sanaa la Taifa pamoja na Bodi ya Filamu tujitokeze. Siwezi kurudia sana maanake Steve Samia alishasema kwamba tunajijua sisi wasanii. Ikitangazwa jambo basi haya, lakini tuna mifano mingi ambayo tumepewa nafasi nzuri wasanii, lakini tunashindwa kuitumia vizuri. Tuitumieni vizuri na kama vitambulisho kwamba huu ni msanii, vitambulisho ni muhimu kupitia Bodi ya Filamu, kupitia vyama, kupitia mashirikisho, kupitia Baraza la Sanaa la Taifa. Hii ni sekta ambayo imeundwa hivyo. Lakini kutoka hapa na sisi Baraza la Sanaa la Taifa pamoja na vyama na mashirikisho, na sisi tukitoka hapa mtendaji, tutahakikisha sisi tunakaa kwamba hili jambo lisiwe tena linaleta ukiritimba katikati. Tuone namna gani sisi serikali, BASATA, Bodi ya Filamu pamoja na vyama, mashirikisho tunaliwezesha hili jambo badala ya tena kwanza kulikwamisha. Si mnatujua jamani? Ona sisi lazima tulete nguvu yetu pale. Kwa hiyo tukae tuone kama ada za vyama vya kuwatambua ziko juu, kama ada za mashirikisho ziko juu, kama ada za BASATA ziko juu, kwa sababu lengo hapa imetolewa nafasi hii bure kwa miezi hii miwili ili Watanzania wasanii wapate hiyo huduma. Kwa hiyo sisi tutaangalia tuone namna gani tunalifanya jambo hili kuwa rahisi badala ya kuona sasa na sisi tumepatamo sehemu ya kupata wanachama. Kwa hiyo nimeona niseme hivi, lakini kuwa very clear kwa hii offer ambayo mkurugenzi ameitoa. Amesema mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza kila Jumamosi na Jumapili bure, si ndio jamani? Lakini nyingine ambayo inawezekana hamkuipata vizuri zaidi kwamba baada ya hiyo miezi miwili kama mtu hana bima ya afya au yeye ni msanii, tutaingia makubaliano kati ya Bodi ya Filamu na Jakaya Kikwete Taasisi ya Moyo na Baraza la Sanaa la Taifa kuona namna gani kuna punguzo za gharama ambazo tutaingia kimakubaliano kwamba huyu akiwa msanii sasa hii huduma haitaishia pale tu, lakini kuna punguzo fulani atapewa. Kwa maana yake hiyo nilikuwa nataka niweke vizuri, nadhani hiyo limesemwa pia. Kwa hiyo hiyo issue ni endelevu, badala ya miezi miwili ni endelevu. Lakini sasa itakuwa ni makubaliano kati ya hizi taasisi pamoja na mashirikisho, vyama pamoja na wenzetu wa taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Kwa hiyo wito wangu tujitokeze kwa wingi ili kuhakikisha kwamba hatumwangushi mama kwenye jambo hili. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakushukuru sana Dr. Kisenge kwa jambo hili kubwa na Mungu akubariki.